Sasa nataka nikuonyeshe mifano mitatu tu, mifano michache, mifano ya watu watatu tu ambao walikutana na roho ya mauti katika nyanja mbalimbali kwenye Biblia. Alafu nikuonyeshe jinsi inavyofanana na kile ambacho kimetokea kwa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu wa kwanza anapatikana kwenye kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wake wa 25 na kuendelea. Marko 5 mstari wa 25 na kuendelea. Ni historia ya mwanamke aliyekuwa akitoka na damu miaka 12. Kuna kitu takielewa, wacha tusome hili neno. Inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi, amegharimikia vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, aligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Nisikilize sasa. Biblia inatuambia huyu mwanamke alikuwa akitoka na damu miaka 12, na matabibu wa kila aina alienda kuwapa pesa ili wamtibie. Jambo hilo walilishindwa, ugonjwa huo waliushindwa. Huu ugonjwa ulikuwa umekamata uhai wake na unampeleka kwenye mauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana alipoponywa akasema, akafahamu kwamba ameponywa msiba wake. Na Yesu alipomwambia akamwambia, enenda uwe mzima, usiwe tena na huo msiba. Manake alikuwa anamwambia hivi, yeye mwenyewe alikuwa anasema hivi, nimepona, nimeondokana na roho ya mauti. Na Yesu pia akamwambia uwe mzima daima, huo roho ya mauti isiendelee kukutesa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini angalia kilichomponya ni kitu gani? Kilichomponya ni huyu mwanamke kwenda kugusa vazi la Yesu. Nilikwambia kuanzia Jumatatu, kama sio Jumatatu ama Jumanne, nilikwambia kwamba Yesu tunamfananisha na kuhani mkuu, ama Yesu ni kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Na kuhani ana vazi la kikuhani. Na nikakuonyesha katika kile kitabu cha Kutoka 29 mstari wa 21 ya kwamba vazi la kikuhani lilikuwa linanyunyiziwa damu. Kwa hiyo kama Yesu ni kuhani mkuu, maanake vazi lake lilikuwa na damu. Kwa hiyo huyu mwanamke alipata ufunuo, alipata ufahamu, alijua kwamba alimwangalia Yesu sio tu kama mwalimu, sio tu kama mtu wa kawaida, sio tu kama mhubiri wa kawaida. Alimwangalia Yesu kama kuhani mkuu. Na alipogundua kwamba Yesu ni kuhani, akasema vazi lake haliwezi kuwa la kawaida, vazi lake litakuwa na damu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sijui kama alipata maarifa kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ama kitabu gani, lakini ninachokijua ya kwamba aligundua kwamba kama vazi la kikuhani lina damu, nikiligusa ile damu inanifunika, ile damu inanigusa, ile damu inaingia kwangu. Ile damu ikiingia kwangu, moja ya kitu itakachofanya itaenda kuondoa roho ya mauti inayonitesa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo alipogusa roho ya mauti pale pale iliondolewa, akawa mzima. Kwa hiyo eneo moja la mauti ambayo ilikuwa linamtesa huyu mwanamke ni mauti ya kimwili kabisa, ambayo ilikuwa inataka kuchukua uhai wake, na imemsumbua miaka 12 akipambana hapo. Hilo ni eneo moja.
Lakini nataka nikuonyeshe maeneo mengine kupitia huyu huyu mwanamke ambaye alikuwa anamsumbua. Biblia inatuambia hivi, alikuwa anagharamikia kila pesa aliyokuwa nayo kwa ajili ya matibabu. Kwa lugha nyingine, pesa yake yote ilikuwa inakufa, haifanyi vitu vya maana. Roho ile ya mauti ambayo ipo kwenye ugonjwa ilikuwa inaua pia uchumi wake. Sijui kama umeona hiyo kitu. Kwa hiyo sio tu mauti ambayo ilikuwa kwenye mwili, lakini pia ile ile mauti iliyokuwa kwenye mwili ilikuwa inaua eneo lake la kiuchumi. Kwa hiyo alipopona mwili, hakupona tu ugonjwa, hakupona tu mauti ya kimwili, lakini pia alipona mauti ya kiuchumi. Na kilichompona ni njia ile ile ya vazi la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo na wewe kama unaona uchumi wako unafilisika, kama unaona umekufa kiuchumi, hakuna kitu kinachoendelea kwenye masuala yako ya kiuchumi, unachokihitaji ni kama alichokifanya huyu mwanamke, ni kama kile ambacho Mungu alimfundisha Adamu pale Edeni, kwamba unahitaji vazi la damu ya Yesu likufunike ama likuguse. Likikufunika ama likikugusa kwenye eneo la kiuchumi, kitakachotokea, roho ya mauti ambayo ilikuwa inapambana na uchumi wako itaondolewa. Kwa hiyo kama unaumwa, unahitaji uzima, jibu lake ni kuondoa roho ya mauti kupitia damu ya Yesu itakayokufunika kama vazi. Kama una shida katika eneo la kiuchumi, jibu lake ni kutafuta damu ya Yesu ikufunike kama vazi. Hilo ni eneo la pili. Nataka nikuonyeshe eneo la tatu. Sikiliza. Kipindi kile ukiwa katika desturi za kike ambazo zilikuwa zinamsumbua huyu mama, ulikuwa unatengwa, haukai tena nyumbani kwako pamoja na watu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mantiki hiyo, huyu mwanamke miaka 12 alikuwa ametengwa mbali na mume wake. Kama amekaa miaka 12 mbali na mume wake, ni sawasawa na ndoa yake imekufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo eneo lingine ambayo alikufa ni eneo la mahusiano. Kwa hiyo alipopata uponyaji, roho ya mauti ilipoondolewa katika mwili, haikuondolewa tu kwenye mwili, iliondolewa pia kwenye uchumi na ikaondolewa pia katika mahusiano yake, ili mahusiano yake asije akafa. Kwa hiyo na wewe kama una shida katika mahusiano yako, una shida katika ndoa yako, una shida kwenye uchumba wako, jibu tunalipata kwa huyu mwanamke. Nenda msalabani, chukua damu ya Yesu, jifunike nayo kama vazi. Utaondoa roho ya mauti inayopambana na mahusiano yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wacha tutafute mtu mwingine. Tuachane na huyu mwanamke. Hebu tutafute mtu mwingine. Nikuonyeshe kitu kadhaa pale.